Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Hope Channel. Bwana asifiwe. Basi kwa namna ya pekee ninapenda kualika katika wasaa huu wa pekee tunapokwenda kutafakari neno la Mungu. Na somo letu katika wasaa huu ambalo tunakwenda kujifunza lina kichwa kinachosema Yesu na uwezo wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Yesu na uwezo wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Nikualike mpendwa msikilizaji, kabla ya kuendelea zaidi katika somo hili, tufunge macho tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa namna ya pekee katika wasaa huu tunakwenda kutafakari neno lako, neno la matumaini, neno la uzima. Tunajikabidhi kwako, tunahitaji Bwana kusikia kutoka kwako. Gusa mioyo yetu, tufundishe Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninapenda kwa namna ya pekee kufuatana nami katika somo hili linalosema Yesu na uwezo wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Somo hili limejengwa katika kitabu cha Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 11. Fuatana nami. Anasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa tatu, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Mstari wa 5 anasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. Anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haleluya. Mstari ule wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mstari ule wa 8, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9, maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Haleluya. Anaendelea anasema mstari ule wa 10, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Haleluya. 11, hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana asifiwe sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Kumbuka somo letu linasema Yesu na uwezo wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Rafiki yangu mpendwa, tunaona hapa wakati Biblia inasema Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Biblia hapa inaeleza ya kwamba Yesu Kristo baada ya kuona vyombo vile na wavuvi hawapo wanaosha nyavu zao, mstari ule wa 3 anasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5 unasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji, Petro huyu Simoni ambaye anamweleza Yesu baada ya Yesu kumwambia chukua nyavu mkashushe nyavu zenu kilindini, yeye anamwambia tumekesha usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako, ni kumweleza kwa neno lako nitasikia na nitafanya hivyo. Kumbuka somo linasema Yesu na uwezo wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ni hakika katika kisa hiki cha pekee kitendo cha Simoni kusema ya kulegeza msimamo wake wa kuto kuona kwamba nisiendelee na kile ambacho ninaamini pengine ndicho kitakuwepo baada ya kwenda kushusha nyavu pamoja na kuambiwa na Yesu, na akaona hasifanye vile ambavyo alikesha usiku na wenzake asipate kitu. Biblia inasema kitendo cha kusikia na yeye mwenyewe kitendo cha kudhamiria na kusema ya kwamba kwa sababu ya neno lako, ni kuonyesha ya kwamba aliweza kusikia. Pengine wakati anasema pengine hakujua, nataka kufikiri pengine hakujua nini ambacho kinakwenda kutokea baada ya yeye kusema maneno yale. Lakini nataka nikueleze rafiki yangu mpendwa, kilichotokea ilikuwa ni uwezo mkubwa ambao Yesu alionyesha wa kumuinua Simoni. Matokeo ni kusikiliza kile ambacho Yesu amemwambia. Rafiki yangu mpendwa, yako mafundisho mengi ambayo tunaweza kujifunza katika kisa hiki, kipengele baada ya kipengele katika muujiza huu wa pekee alioutenda Yesu. Na kwa hivyo kwa baadhi ya mafundisho ambayo mimi na wewe yatanisaidia hata katika kipindi changu hiki ninapokulia wokovu wa maisha yangu. Fundisho la kwanza kati ya mengi, baadhi ambayo naweza nikayaona kipengele baada ya kipengele, ni ya kwamba uwezo alionao Yesu katika kuwainua wote wanaomsikiliza ni mkubwa sana, kiasi cha kuwafanikisha katika shughuli zao za kila siku za maisha kwa kiwango kikubwa sana. Haleluya! Na ndiyo maana baada ya yeye tu kumsikiliza aliweza kupata samaki wengi. Biblia inasema wakajaa katika chombo, hata chombo kikataka kuzama kwa sababu ya mbaraka mkubwa wa samaki. Lakini hata na watu wengine walikuwa majirani wakaowaomba hawa wakina Simon, wakaomba waje wasaidiane mbaraka huu, maana ni mkubwa, ni mkubwa. Huo ndio uwezo alionao Yesu katika kuwainua wote wanaomsikiliza, na siku zote atafanya hivyo hata kwako mpendwa msikilizaji, wewe ambaye unasema umeamua katika maisha yako kumsikiliza, katika ile biashara yako hata kunyima riziki kubwa. Wewe ambaye unasema umeamua kumsikiliza katika masomo yako, hata kunyima ufaulu mkubwa. Wewe ambaye unasema umeamua kumsikiliza katika shughuli zako zote, hata kunyima mafanikio makubwa atakupatia. Na hili pia twaweza kulithibitisha katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 119 mstari ule wa 57. Sikiliza neno la Bwana linavyosema: Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitayatii maneno yake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hilo ni jambo la kwanza la kujifunza katika kisa hiki kwa kipengele hicho tulichokiona. Lakini jambo la pili, uwezo alionao Yesu katika kuwainua wote wanaomsikiliza ni mkubwa sana kiasi cha walioinuliwa naye kuomba msaada wa kusaidiwa kubeba mibaraka yao, maana ni mingi kiasi cha wao wenyewe kushindwa kuibeba. Haleluya! Na ndivyo ambavyo Biblia yangu inaniambia, baada ya kuona chombo kinazama, wale wavuvi wa chombo cha pili, hawa wavuvi wa chombo cha kwanza wakawaomba wawasaidie kushiriki mbaraka huu wa samaki, ni wengi, waweze kusaidia. Ndivyo Yesu Kristo anaonyesha uwezo alionao katika kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Katika shughuli zao anawainua sana, katika biashara zao anawabariki sana. Na hili wanapodumu tu kumsikiliza na kuwa waaminifu. Hili pia tunalithibitisha katika kitabu kile cha Mithali sura ya 28. Fungua nami mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Mithali sura 28 mstari wa 20. Sikiliza neno la Bwana linavyosema: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Tumeona kitendo cha Simoni kumsikiliza Yesu, alipata baraka tele, alipata mafanikio tele katika shughuli yake hiyo. Lakini jambo lingine la kujifunza ni ya kwamba uwezo alionao Yesu katika kuwainua wote wanaomsikiliza ni mkubwa sana kiasi cha kutokuishia katika kuwainua katika mafanikio ya maisha haya tu, bali hata mafanikio ya maisha ya umilele. Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa ya kwamba Simoni anamfanikisha katika shughuli yake ya uvuvi kwa kupata samaki wengi. Lakini baadaye Simoni, kwa muujiza Yesu aliofanya, na yeye anaona afai, ni mwenye dhambi. Wakati fulani nafikiria ni zile hatia, lakini Yesu Kristo uwezo wake wa kuinua watu wanaomsikiliza hauishii tu katika kuwainua katika mafanikio ya maisha haya, lakini kwa sababu Yesu wetu ni Yesu wa milele, pia anahakikisha anakuinua katika kupata mafanikio ya umilele. Na ndio hapa katika neno kisa hiki anamwambia nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, kuonyesha ya kwamba anamwandaa Simoni kumpatia mafanikio ya milele. Furaha ambayo Yesu atakupa ni furaha ya milele, maana yeye ni wa milele. Mafanikio Yesu atakayokupa, hata kama unayaona ya hapa, Yesu haishii na wala haridhiki kuona unapata tu ya hapa, atahakikisha pia unapata ya milele. Sababu ni katika kumsikiliza tu na kumtii yeye.
Katika kitabu cha Ayubu twaweza kulithibitisha hili. Ayubu sura ile ya 36 mstari wa 11. Sikiliza neno la Bwana rafiki mpendwa linavyosema. Kitabu cha Ayubu, fungua nami Ayubu 36 mstari ule wa 11, anasema, mstari wa 11 anasema, kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana asifiwe sana. Ukimsikiliza Bwana utapisha siku zako katika mafanikio na miaka yako katika furaha, furaha ambayo inadumu milele hata milele. Maana Mungu unayemsikiliza hawezi kukupa furaha ya kitambo kidogo, atakupa furaha idumuye milele, maana yeye ni wa milele. Haleluya! Lakini fundisho lingine la pekee katika somo hili la pekee, Yesu na uwezo wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza, ni ya kwamba uwezo alionao Yesu katika kuwainua wote wanaomsikiliza ni mkubwa sana kiasi cha kuwafanya anaowainua kufikia mahali pa kumtumikia kikamilifu kama watumishi wake, na Mungu kuzidi kuwatumia na kuwaheshimu. Na ndivyo tunaona kwa Simoni, baada ya kufanikishwa katika maisha haya na Bwana kumfanya mvuvi wa watu, Simoni akuishia hapo, aliendelea kufanywa kuwa mtumishi mkamilifu, na ule udhaifu alionao ulifika mahali ukakoma. Haleluya! Huo ni uwezo alionao Yesu wa kubadilisha na kusaidia watu wanaomsikiliza. Na katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 12, sikiliza rafiki yangu mpendwa, analithibitisha hili ambao tunaona ya kwamba huyu Simoni alikuja kufanyika kuwa mtumishi wake, moja ya mitume wake ambaye alikuwa mtumishi mwaminifu pamoja na udhaifu wowote aliokuwa akiuonyesha. Yesu aliendelea kumchukulia, aliendelea kumvumilia, na hatimaye aliweza kufika mahali kumkamilisha kuwa mtu wa tofauti, mtu ambaye alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa akiheshimiwa na Mungu, maana alijazwa na Roho wa Mungu na kweli alifanya sehemu yake kwa wokovu wa watu wengi. Katika kitabu hiki fungua nami katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari ule wa 26. Sikiliza neno la Bwana linavyosema, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo anatengeneza wale wanaomsikiliza kuwa watumishi ambao wataheshimiwa na Baba yake. Mfano mzuri ni Simoni. Alimsikiliza, amekuwa mtumishi ambaye Baba Mungu amemheshimu katika huduma yake na amekuwa mbaraka hata sasa. Tunajifunza habari zake na twaweza kumtwaa kuwa mfano wa kutusaidia kushinda changamoto nyingi kama maandiko yanavyotuelekeza. Jambo la mwisho, wote wanaomsikiliza Yesu kikamilifu kabisa wataishi maisha yenye tumaini la hakika la wokovu wa maisha yao, wakitulia na kuwa salama bila ya kuogopa mabaya ya aina yoyote. Bila kuogopa mabaya ya aina yoyote. Hili tunaweza kulithibitisha katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya kwanza. Soma nami katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari ule wa 33. Sikiliza neno la Bwana linavyosema katika siri ya pekee ya kumsikiliza Mungu kupitia mwanake Yesu Kristo na kadhalika. Anasema, bali kila nisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, napenda katika wasaa huu tunapohitimisha somo hili la pekee, ninahitaji kukutia moyo. Kwa nini usimsikilize Yesu? Kile ambacho anakisema kwako, kile ambacho anakuambia kupitia neno lake, kupitia mifano mingi ambayo alipokuwa duniani aliweza kufanya na kuacha vielelezo vingi. Kwa nini usiamue katika wasaa huu kumsikiliza Yesu? Kwa sababu utakapomsikiliza Yesu, hakika utaona uwezo mkubwa, uwezo wa ajabu, uwezo wa pekee wa kuinua maisha ya wanaomsikiliza. Na sio tu maisha haya ya hapa duniani, lakini pia na maisha ya umilele. Maana yeye ni wa milele. Yeye haishii hapa duniani, kwa hivyo hawezi kuridhika kukuinua tu uishie hapa. Ni katika kumsikiliza ndipo utaishi maisha ya tumaini katika ulimwengu huu wenye shida, katika ulimwengu huu wenye dhambi, lakini zaidi sana katika ulimwengu ule ujao. Utakuwa na tumaini la hakika tangu sasa na hata milele. Na kwa hivyo, rafiki yangu mpendwa msikilizaji, ninapenda kwa namna ya pekee kutoa wito. Penda kutoa wito. Lakini kabla ya kutoa wito, hebu tusome na pamoja katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari ule wa 10. Tusome 18 mstari wa 10. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. 18 mstari ule wa 10 anasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Haleluya. Rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu Kristo pekee tutakapomsikiliza ndipo mahali pekee pa usalama wetu, ndiyo mahali pekee pa kutufanya sisi tujipe moyo. Haijalishi wakati tunapojipa moyo ni yapi magumu yanatuandama, haijalishi wakati tunapojipa moyo ni yapi magumu, matatizo, masumbufu yametuzonga. Nataka nikuhakikishie rafiki yangu mpendwa, Yesu Kristo anapaswa kusikilizwa. Hakika uwezo wake ni mkubwa wa kukuinua katika maisha yako, hasa unapoamua kufanya hivyo. Toe wito wa pekee katika wasaa huu, ikiwa ni ombi lako kuwa Mungu akusaidie uweze kumsikiliza vizuri, ili naye apate kujitukuza kupitia maisha yako, kupitia maisha yako, kupitia mwenendo wako. Kwa namna ya pekee ninaomba mahali ulipo nikualike tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa nafasi ya pekee. Hakika umezungumza na kila mmoja wetu. Mtazamaji na mpendwa msikilizaji, umezungumza naye. Ni hakika tunapoamua kukusikiliza, hakika tunaona uwezo mkubwa ulio nao wa kuinua maisha ya watu wanaokusikiliza, maisha ya hapa duniani, maisha ya baadaye, wewe utainua. Na umetuonyesha vile ambavyo ulimfanyia Simoni. Alifanikiwa katika shughuli zake wakati tu aliposikiliza ulichomwelekeza, lakini ukuishia kumfanya kuwa tu mvuvi wa samaki, lakini ulimfanya kuwa mvuvi wa watu. Hatimaye tunamsoma Simoni kuwa ni mtume miongoni mwa mitume ambao baadaye walikuja kuwa mitume waliojazwa na Roho Mtakatifu na kufanya makubwa. Bwana, tusaidie na sisi tufikie mahali pa kukusikiliza katika shughuli zetu. Yule mpendwa ambaye Bwana sasa hivi anafanya shughuli fulani, yuko mbali na wewe, hakujui, neno hili Bwana liwe sehemu ya kukutana naye, alisikilize, na atakapolisikiliza asiendelee tu kuwa mfanyabiashara wa biashara anaofanya, mfanye kuwa mtumishi wako pia, na muandae vyema kwa ufalme. Tunajikabidhi sasa, tunaomba tukiamini kwa jina lako Yesu Kristo, amina.